FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Wamama, vijana, wasichana kama vile wavulana na wazee wote, raia ya jiji ya Baraka. Ninatanguliza kuwasalimu na kuwapongeza kwa hali ya usalama ambayo tuko tunaendelea nayo. Usalama inaonekana ya kwamba raia wa jiji ya Baraka mnapenda jiji lenu, mnalilinda na mnasaidia kulikinga pamoja na vituo vya serikali ambavyo vinashikilia usalama. Kwa hiyo nawapa pongezi na Mungu awabariki, muendelee hivyo. Ninakuja kwenu kuongea maneno matatu. Neno la kwanza linahusu usafi wa mazingira na nafasi ambazo tunaishi. Tukisema jambo la Salongo. Salongo tumeongea kwamba kila mtu ajihusishe mbele ya parsele yake, kubarabara ambayo iko mbele ya parsele yake, kila siku ya tano tangu saa 1:30 hadi saa 3. Ninakuja kwenu na kuwasihi mara tena, wapendwa, kesho ni siku ya tano. Uamke na uangalie mbele ya nyumba yako kubarabara, kuna uchafu gani? Kuna shimo gani? Kuna maji ambayo yanapita namna gani? Upafungue, upafagie wewe na jirani yako na mwingine jirani, tutaona aveni yenu inatakata. Kwa nafasi ambayo kuna shimo kubwa kubwa, tunaomba viongozi wa maaveni wao watatuletea ripoti, na pamoja na meri tunaangalia tutafanya nini, kwa sababu kuna njia ambazo hata moto haifike tena, lakini mwa hiyo aveni unakuta mna watu wengi sana. Ni haya, tieni nguvu zenu pia kama vile mchango wa usalama na mazingira bora. Salongo inahitaji pia vyoo. Tumekwisha kupana muda mrefu na tumepana taarifa ya kusema ya kwamba ambaye hana wese tutatuma sasa polisi ije kwanza kwa inga moja inakuja inawasisimua, kuchunguza na kusisimua ili vyoo na yalala ionekane ili mazingira yetu yawe mazuri. Kwa hiyo kesho ninaalika wapendwa wote, ninawaalika kila watu kwa mahali yao tangu saa 1 hadi saa 1:30 hadi saa 3 tunamaliza, na kila mtu anaenda kwa kazi yake. Zamani, watu wa zamani walikuwa na usafi. Mtanihurumia kidogo nipane mfano wa usafi wa mazingira katika mila ya Wabembe, kwani kwangu naona ni mfano mzuri sana. Wabembe walikuwa wakijenga manyumba zao zinaenda mstari na wanaacha barabara katikati yao, wanaiita mlongo. Hiyo mlongo, nyuma ya manyumba kuna mafiga, nyuma ya mafiga kuna vyoo na yalala.
Na hapo kutoka mnyumba kufika kuyalala na mchoo, barabara hiyo ilikuwa nafagiliwa. Wanaume wanafagia nje kiwanja yote ya parcel, njia ya kwenda kuchoo, njia ya kwenda kujalala, njia ya kwenda kushamba, kwa kifagio kirefu ambao wanaita asange. Wanamke wanafagia ndani ya nyumba, ndani ya mafiga na ndani ya choo, na kifagio chake kinaitwa eyakelo. Hapo kazi ilikuwa mzuri kwa sababu wanaume walikamata nafasi mkubwa sana, na hiyo mlongo ilikuwa kasafi sana, lakini watu wanaanza ishi na mavi pamoja. Nyinyi wengi hapa ni Wakristo. Waisraeli wameambiliwa katika safari yao ya kwamba kwenye kambi yenu isionekane mavi. Ilikuwa shurti kubwa sana, lakini leo watu wananyamba masashe, wanatupa sashe kubarabara mwa aveni ambayo iko amo mavi, anaitupa muunkanji yenye watu wanapita katikati ya nyumba mbili ambayo iko amo mavi na vingine vyote vitu vya uchafu ambavyo vinanuka. Hiyo sio staarabu. Kwa hiyo wengi wamesema kama tufanye salongo kwa kutumikisha polisi. Sisi tunasema tunavumilia mara tena hadi wewe mwenyewe. Mbuzi inafagiaka kwenye na ikaa, inafagia ikaeke kwenye uchafu, basi na mtu hawezi kaa kwenye uchafu. Maveni yenyewe moto haiwezi kupita, watu hawapite vizuri. Chef d'avenue, sisimua watu wakae hapo nafasi na watengeneze hiyo nafasi, hata moto na miguu ipite. Kwa hiyo ninalalamikia mara tena wa chef d'avenue, wa chef de village, kesho kila mtu kwa nafasi yake, tuone watu ni wengi wanafanya salongo. Jambo la pili ni kupana habari. Tangu kesho raia itaona watu wa afya wanazunguruka na chanjo, chanjo ambayo inashambulia polio, ugonjwa mchafu ambao unatupatia wa vilema kuwa wengi. Kwa hiyo wazazi, wajirani na wandugu wengine tuambiane habari ili watoto wetu wapate hiyo chanjo. Itakuwa tangu tariki 28 hadi tariki 30 ya mwezi huu, manake ni siku tatu tangu kesho, siku ya tano, siku ya posho, siku ya Mungu watamaliza. Kuchanjisha mtoto ni alama ya kumpenda na tena ni shurti ya afya ya watu wote. Jambo la tatu ni jambo la usalama. Jambo la usalama inaomba namna gani tutawasiliana mkaaji alipo kwenye parseli yako hadi ripoti ifikie wakuu viongozi na vitengo vya usalama. Tumekuwa na viongozi wa mahali, ba chef d'avenue, ba chef de quartier, ba chef de village, makapita, tulikuwa nao, tumesikilizana hivi. Tariki 2 za mwezi wa 10 mwaka huu nitapata ripoti ambazo wataleta kwa kutia washefu wa nyumba kumi, na kuna maaveni ambayo ni kubwa sana. Ingekuwa vizuri kila barabara ambayo inatoka kwa barabara fulani na inaingia kwa barabara ingine fulani, paonekane pana mtu ambaye anaisimamia pale. Kwa hiyo wa chef d'avenue, wa chef de village, wa chef de quartier wataanza kusimika wa nyumba kumi Kuna nafasi nyingi ambazo hakuna wa nyumba kumi. Na tukikumbuka waziri wetu wa mambo ya ndani wakati amepita hapa, Mheshimiwa Albert, Maitre Albert Laban amesema hivi, nyumba kumi ndio kabisa mwanzo wa usalama. Kwa hiyo kwa sisi kukomalisha usalama ambao tuko nayo, inaomba kila avenue na nyumba kumi. Ninakuja kuleta mwaliko kwa wanamke wote, wa mama, wa binti na wajene wote, kwa sababu maaveni iko kama vile inamilikiwa tu na wazee. Eske wajene hawawezi kukonseye? Naomba wamama wajene wawe wengi kwa idadi ambao wataniletea, labda nione idadi yao ifikie 60% ambao wajene na wamama ndio wadhibiti kuwa wa nyumba kumi na kuwa wa chef d'avenue. Ni hiyo nimependa kutangazia raia yote ya vile ya Baraka leo tariki 27 za mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Asante kwa wote, asante tena.
Asante meya wa jiji kwa
Tuna taarifa ingine, ndiyo chanjo iko, lakini kuna mwezi mzima tumetangazia raia kwamba kolera iko tena. Watu ambao wanakamatiwa na kolera idadi yao iko naongezeka, na kolera imeshambuliwa. Tumeona kwa inga mbili zilizopita imeshuka, lakini niwatangazie raia tena ya kwamba ilikuwa na mahali fulani ambao kolera ilikuwa na kamata watu, ila leo tunaona inazagaa mahali inakuwa mingi. Jana ilikuwa mfano tu Mshimbaki, lakini unaona na Bandro na wapi makazi inaanza kufika. Kwa hiyo tunaomba tena raia yote, kila mtu kuzingatia yale ambayo vitengo vya afya inatuambia ili tupiganishe kolera. Kolera ni ugonjwa na mazingira ikiwa masafi na watu wakiwa haraka, ambaye amepata alama za kuonyesha kama ni kolera, kumpeleka haraka kwa kituo cha afya ni kuponyesha raia yote. Asante.
Asante meya wa jiji, Radio za Nyumbani zimeshukuru.
Asante.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.